Kwa fikra yako kwamba Amorim mfano akiachia nafasi, unaiona Manchester, sijajua kwamba watampa nafasi nani, tuseme labda Amorim hayupo.
Ndio.
Nyuma hapo alikuwa na kocha mwingine, lakini matokeo yalikuwa ni vile vile, si ndivyo?
Sahihi, sahihi.
Amekuja huyu, yameendelea ni vile vile. Kwa hiyo bado tunabaki kumlaumu kocha wa sasa hivi, au pengine pia yaweza kuwa kuna vitu katikati ambavyo vinaendelea.
Mi nitasema kitu kimoja. Man U watu wengi nahisi either kuna wengine wanafahamu au kuna wengine labda tu hawafahamu au labda wengine wanafahamu lakini hawataki kuichukua hiyo kama fact.
Okay.
Umeona? Kwamba Man U imeshafika phase ambao ushakuwaga ni bingwa, ushakuwaga champion mara kadha wa kadha. And then inakuja kufika point ambao opponents wako sasa, wapinzani wako washakustudy, kwa wanajua ni namna gani ya kuweza kuku outplay.
Okay.
Sasa wewe kama ukishakuwa umefika hivyo bingwa, maana yake inabidi uweze kubadilika kutoka pale ulipo ili uje tofauti. Umeona, ili kuweza tena kurudi katika ile strike yako ya ushindi. Kwa hiyo Man U pale jinsi alivyo yeye ameshakuwaga ni bingwa kwa kipindi kirefu, amesha dominate kwa wakati wake muda mrefu sana.
Yes.
Lakini sasa kwa wakati huu ambao amefika imekuwa ni ana struggle. Wamebadilisha walimu wangapi tangu alivyoondoka mzee Ferguson? Wamebadilisha walimu wengi zaidi hata ya sita nahisi tangu ameondoka mzee Ferguson.
Yep.
Lakini kila ambaye anakuja na deliver kiasi aendelee, deliver kiasi aendelee. Kwa hiyo pressure inapokuja kwenye Man U ni pressure inatoka kutoka kwa nini? Kwa mashabiki kwanza wenyewe.
Yep.
Mashabiki wana demand sana. Kwa hiyo kuna ile kwamba hatuwezi, yani hawataki kuamini kwamba kuna kuvumilia kwa kipindi fulani ili tuweze kufanikiwa.
Yep.
Wanataka ile uwapate kwa sababu wameshazoea, washazoea kuwa katika ile state ya kuwa mabingwa.
Back to back.
Kwa hiyo ile struggle ambayo wanaitaka wao ni kwamba tuweke timu iwepo, ishindane, compete, ianze kuchukua vikombe.
Yeah.
Rashford alisema kwamba ile timu inahitaji transformation, na transformation sio kitu cha leo kesho.
Yep. Mdogo mdogo.
Inaweza ikachukua miaka miwili mitatu. Kwa mashabiki wako tayari kusubiri miaka miwili mitatu kwamba wakubaliane kwamba ndio inabidi tufanye transformation kwa kipindi hichi chote. Ndio hapo inapokuwa shida. Kwa hiyo hata inapokuja sajili, anakuja mwalimu tayari anakutana na pressure ya mashabiki. Automatically yani akili yao inakuwa tayari iko disturbed na wanahisi kwamba inabidi tuwe perfect, yani hatutaki kufanya makosa na nini. Kwa hiyo ile pale pia inakuwa inawatocha wao psychological, wanaona kwamba tupo katika timu ambayo demand zake ni kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tupush ili tutanili, ndio pale inapokuja pia room ya makosa. Kwa hiyo unakuta kama timu ile inakuwa iko under pressure squad yote.